Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Ni siku ya kwanza nimeanza ziara kutembelea eneo langu la kazi. Kwa hiyo nichukue kwanza nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uzima. Tumekutana leo hapa Tunduma kwa ajili moja ya kujitambulisha, lakini pia kukagua miradi ya maendeleo ambayo nyinyi ndio mnaisimamia. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kwa sababu ni mara ya kwanza sasa na leo ndio siku ya kwanza, ili nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa aliyoonyesha kwangu na kuniteua kuja kumwakilisha katika mkoa huu wa Songwe ili kusimamia maendeleo ya watu wa Songwe. Asante sana kwake. Lakini mimi ni mwakilishi wake wa kwenye mkoa, kila ngazi yupo. Ngazi ya wilaya yupo, ngazi ya halmashauri wapo, ngazi ya kata wapo, ngazi ya tarafa wapo, ngazi ya mpaka kijiji kule. Kwa hiyo cha kwanza ningeomba mshikamano na kufanya kazi kwa pamoja kama timu. Yaani hilo ndio la kwanza. Kwa sababu pasipokuwa na ushirikiano na mshikamano, hata nyinyi leo msingefikia 106%. Kweli sio kweli? Lakini kwa sababu mmeshikamana na mkurugenzi wenu na mnafanya kazi kama timu na matokeo tunayaona. Hongereni sana. Ukisikia Songwe maana yake unaizungumzia Momba. Maana yake Songwe ni Momba. Na ukisema Momba ni Tunduma. Mkono mtupu wa ulango, si ndio? Na kipaumbele cha serikali yetu kwanza ni kuwapelekea huduma wananchi. Sasa utawapelekeaje kama huna fedha? Kwa lazima tukusanye mapato, si ndio? Sasa tunaposema kwamba Songwe ni Momba, Momba ni Songwe ni Tunduma, maanake nyinyi ndio mnakusanya kiasi kikubwa cha mapato ya serikali kuliko wilaya, kuliko halmashauri yoyote katika mkoa wa Songwe. Iwe kwa mapato ya ndani mnafikia karibuni bilioni 5, si ndio? Na hizo mnafika zaidi ya 106%. Hata mapato yale ya forodha na mapato ya kodi kwa wilaya za mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba kwa maana Tunduma ndio mnaongoza. Hongereni sana. Lakini mnaongoza haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya faida za kijiografia, si ndio? Lakini na uchapakazi wenu kama jiografia hata ileje sio na mpaka. Yaani nataka kusema kwamba ni sisi kama mkoa, sisi kama taifa, kama nchi, Tunduma tunaiangalia kwa jicho matatu matatu. Ndio moyo na roho ya mkoa wa Songwe.
Kwa hiyo naongea haya kwamba mjue mmebeba dhamana kubwa kwa ajili ya mkoa huu, kwa sababu ndio kwenye mpaka ambao una shughuli nyingi kuliko mpaka wote nchini kwetu. Mnatuambia hapa mkuu wa wilaya, 65% ya mizigo ambayo inayotoka nje ya nchi inatoka kwenye mpaka huu. Kwa hiyo tuna fursa kubwa, pamoja mnafanya vizuri, lakini tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi kuliko kiasi hichi. Na ndio maana nimesema hapa wafanyabiashara wanaenda nchi jirani. Mkurugenzi kwenye taarifa yake amesema wafanyabiashara wamehama, wamekwenda nchi jirani. Wenye jukumu la kuwarudisha kina nani? Si sisi eh? Tunakuja kuwarudisha, kwamba lazima warudi, na sio wanarudi kwa lazima, wanarudi kwa kutengeneza mazingira mazuri ya kuwavutia biashara, si ndio? Kwa sababu wanapohama huko maanake wanahamisha na ajira, wanahamisha uchumi. Mwishoni tunaweza kuathirika hata sisi, mapato yetu yakashuka. Jukumu la kutengeneza mazingira ya biashara ni sisi. Na nisisitiza hili, kuna baadhi wengine wakija wanakuambia tunasubiri serikali ije itengeneze. Serikali ni nani? Serikali si ndio nyinyi? Sasa kuna serikali mwingine anakuja kutengeneza mazingira. Yaani ukisikia serikali itengeneze, maana unaambiwa wewe mkurugenzi, unaambiwa wewe mkuu wa idara, naambiwa mimi mkuu wa mkoa, anaambiwa mkuu wa wilaya, anaambiwa RAS, inaambiwa kamati ya ulinzi na usalama. Tutengeneze. Hakuna serikali huko. Serikali pamoja na sisi sote. Utatengeneza mazingira ya biashara kwa nafasi yako, kwa kiwango chako. Kama unaona linahitaji wa juu, unatoa ushauri, kwa sababu wewe ndio uko na watu. Nasema hapa tungefanya hivi na hivi na hivi, au wafanya biashara wangefurahi zaidi. Linakwenda hivyo hivyo, ndio baadaye tunakuwa na maamuzi ya jumla ya serikali. Lakini nina imani, ingawa sijakaa muda mrefu, lakini pamoja naenda kule, soko lao zaidi wanategemea kuuza huku Tanzania. Kweli sio kweli? Yaani wamehama kimwili, lakini kiroho na soko liko huku. Sasa tatizo nchi jirani, tatizo ni sisi. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja, kaniambia unajua wanakwenda kule, yani kule kuna mambo ya ulegevu, yani hawalipi kodi na nini. Nikaambia umetathmini vizuri? Nasema kwamba kule yani bidhaa sukari bei rahisi, vipodozi kule vinaruhusiwa. Sidhani kama vipodozi nchi jirani ni issue. Si vimeruhusiwa, kila mtu anaruhusiwa, wala sio issue. Wala kuuzwa sukari 1700 nchi jirani wala sio issue. Yaani kila sehemu ipo 1700. Issue ni huku ikiuzwa 1700. Issue ni kwetu vipodozi vikiingia. Kwa hiyo tatizo kwangu unavyoliona sio kule. Na mwishoni na yule kiongozi tumekubaliana. Tatizo ni sisi, ambayo kama vinatoka kule vinakuja huku, unalaumu nchi jirani tena. Yaani maana yake kwamba ni tatizo ni hapo kwetu hapo, waliopewa mamlaka hapo ya kuzuia kipi kiingie, kipi kisiingie, na kiingie kwa mujibu wa sheria, utaratibu, maanake vinaingia kwa njia ya panya. Ndio maana huku vinakuja kuuza kwa bei nafuu na vinaharibu mfumo mzima wa masoko ya bidhaa zetu na tunakosa mapato. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwamba tatizo sio kule, tatizo ni sisi, kwamba tukidhibiti vizuri hata hao hawataenda kule. Kwa akipeleka kule, akitaka airudishe huko kwa njia ya magendo haiji. Unafikiri atakwenda kule salama ni usumbufu eh? Kwa sababu itakuwa haiwezekani kuja huko. Kwa hiyo niwaombe sana, mnafanya kazi nzuri sana, lakini tuongeze umakini ili Vile vinavyopita kwa njia ya panya, kwa njia ya magendo visipite, na mtu ona atapeleka huku, halafu baadaye vinarudi huku. Kwa hiyo inapunguza hata mapato yenu ya ndani na mapato la taifa. Kwa hiyo moja, kwamba lazima tujipange vizuri. Niliwahi kusema mahali fulani kwamba kipaumbele cha taifa, kipaumbele chetu kama mkoa cha kwanza ni usalama wa taifa letu. Tunapoongea usalama wa taifa, maana yake tunaongea usalama wa taifa kiuchumi, usalama wa taifa kijamii. So mara nyingi watu wanazungumzia kijamii, yani usalama wa watu na mali zao, lakini pia usalama wa mipaka yetu. Taarifa zilizopo na nilizokuwa nazo, mipaka yetu yote iko salama, hatuna tatizo la usalama wa watu na mali zao wako salama, ila kuna shida kidogo kwenye usalama wa kiuchumi. Manake akiingia magendo kama mlivyosema kwenye taarifa zenu, manake uchumi wetu unatikiswa, mapato yetu yanatikiswa, yawe ya ndani au ya kikodi. Kwa hiyo kama kipaumbele ni usalama, basi lazima kwenye eneo hilo tuongeze juhudi kuziba kabisa mianya hiyo inayotikisa usalama wa uchumi wetu, unaotikisa kupunguza pato letu ambalo ndio hilo tungepata, ambalo ndio tungeweza kugawana kupeleka vizuri zaidi maendeleo kwa watu wetu. Nyinyi mtasema utajiri bila magendo, Songwe inawezekana, si ndio jamani? Songwe tunataka sasa tuazimie kuyamaliza magendo yote hapa Songwe. Nafikiri kuna ulegevu mahali fulani, lakini kwa timu hii na timu ya hii ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, naamini hilo liko ndani ya uwezo wetu. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu wote, ili kama tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye usalama wa mipaka, wa mali za watu na usalama wa watu, na hili nao tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sisi tunatakiwa tupeleke 40% 60.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunatakiwa tupeleke 40 kwenye miradi ya maendeleo na 60 kwenye uendeshaji wa halmashauri, lakini sisi tumekubaliana tupeleke 50 kwa 50.
Jamani, mpeleke 50. Hongereni sana. Kwa hiyo mnaguswa kwamba haya mapato ya ndani tuyatumie kutatua shida za wananchi. Wananchi wetu, nimepita huko leo, nimetoka Momba, wana shida nyingi sana. Nimepita Tunduma, alika sijaingia huko, nitaingia ndani, shida bado ziko nyingi. Kwa niwapongeze kwanza kwa kuguswa. Pamoja mwongozo umesema mpeleke 40%, lakini nyinyi mkaamua tupeleke 50. Ni imani yangu mwakani tutapeleka 60.
Inawezekana.
Kwa sababu nia mnayo, moyo huo mnao, si ndio jamani? Lakini pia na vigezo mshafikia zaidi ya bilioni 5, si ndio?
Yeah, milioni 5, yes, milioni.
Si ndio? Kwa hiyo mkishafikia bilioni 5 tena sio hiari, lazima utoe 60. Na kwa maana nzuri tu ni kwa sababu mapato yale yanakuwa makubwa, hata mkiziacha hapa, yani mtalipana vikao, lakini bado mahela yanakuwa mengi, kwa sababu hata vikao sina kiwango cha posho, eh? Na zikaa nyingi sana, safari nazo zitazidi hapa, si ndio eh? Maana utakuwa hela ikikaa hamna matumizi, lazima utaipangia matumizi. Kwa hiyo ni imani yangu mwakani Tunduma mtaweka maendeleo 60% na matumizi ya ndani 40%, kwa sababu fedha hizo tunazo. Kwa hiyo yale maandalizi ya bajeti ya mwakani itakuwa hivyo kwa Tunduma, 60 ndio tutapeleka kwa wananchi, 40 itabaki kwenye matumizi yetu ya ofisi.
Mkurugenzi, nikupongeze sana.
Nashukuru.
Yaani sifa zako nimezipata kabla sijafika hata Songwe. Kaambiwa kuna mwanamama huko Jembe. Kina mama mnaweza. Hongereni sana. Na sisi tunasema kwa sababu mnaweza, kwa sababu na hata majukumu sasa hivi nyumbani mmetupokea. Lile jukumu la kusema baba kichwa cha familia sasa hivi linaanza kuondoka. Kina mama anaambia mambo matumizi hapa nyumbani ya chini mimi sasa. Hongereni sana kina mama. Kitu kingine ambacho nataka kuweka kwenye salamu zangu kuja kuwasalimia leo, kuna baadhi za halmashauri anitumie hapa Tunduma kwa sababu mnafanya vizuri, basi ujumbe utafika kwenye halmashauri zingine. Serikali tunaleta hela nyingi kwenye halmashauri na nyinyi wenyewe ni mashahidi, lakini wakati mwingine baadhi ya halmashauri hela hizo hawazitumii kwa wakati. Maana yake nini? Haziendi kuwahudumia wananchi, kujenga miradi ya maendeleo kwa wakati. Hela zile zinakaa mpaka mwaka unapita na hela zinarudi tena hazina. Sidhani kama hilo linaweza kutokea kwenye halmashauri ya Tunduma wala mkoa wetu wa Songwe. Tunaonekana ni watu wa ajabu sana. Shida zote walizokuwa nazo wananchi kule, serikali imejinyima, Mheshimiwa Rais amejinyima. Ana miradi mingi sana, si ndio? Mabwawa Nyerere, ujenzi wa reli mingi, lakini amesema ameguswa na watu wa Tunduma wana shida kutokana na alivyoahidi na hali halisi. Nendeni hela hizi kawahudumieni watu wa Tunduma. Alafu anakuja mtu mmoja hapa anakuja kuzichelewesha, alafu zinarudi tena. Tutakuwa tumewatendea dhambi sana watu wa Tunduma na watu wa Songwe, sababu shida zipo na zikirudi kule hazitorudi mapema. Kwanza huna uhakika kama zitarudi, na kama zitarudi ni mwakani tena. Kwa hiyo niwaombe sana, hela tulizoletewa kwa miradi ya maendeleo tuzitumie kwa wakati na kwa mujibu wa mwongozo wa fedha hizo. Ikitokea mtu kwamba au idara yako imeletewa fedha na hujahangaika kuzitumia, maana kuna kusema zimekuja muda mbaya, najua maarifa nyinyi wenyewe, nyinyi wataalamu zaidi kuliko mimi, si ndio? Mnajua namna gani ya maarifa hela hizo ziweze kuendelea kubaki hapa Tunduma, zibaki ili twende tukapeleke kutatua shida za wananchi wa Tunduma. Na sisi wenyewe kwenye mapato yetu ya ndani kila mwaka lazima tujue kwamba mwaka huu tunakwenda na vituo vya afya viwili au kimoja na ujenzi wa madarasa. Tena tunaondokana na ujenzi wa madarasa sasa hivi kwa idadi ya watu wa hapa Tunduma na Songwe wanapoongezeka, tufikie mahali sasa tunajenga shule ya sekondari mpya, tunajenga shule ya msingi mpya. Uwezo huo mnao. Hapo kwa hiyo hatuna. Lakini nikiuliza mwaka jana amejenga madarasa mangapi? Sema tumejenga madarasa 20. Sasa kwa nini msingetenga katika 20 baada ya kupeleka hapa mawili mawili moja, asema tunajenga madarasa 10 hii shule ya sekondari mpya, au tunajenga madarasa 7 hii shule ya msingi mpya manane. Mnakata tu baadaye. Maana tusije kuja kuwa kufika kama mikoa mingine kule, utakuta shule moja ina walimu wakuu wawili, wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Ni kwa sababu wale uhaba wa ardhi, sisi hatuna huo, si ndio? Unajenga shule madarasa 7 kwa mara moja au 8 yanatokea shule ya msingi, unahamisha. Sema hapa kuna mrundikano, hapa tunahamisha wengine wanaenda kwenye shule mpya. Umemaliza, umetatua tatizo na shule nyingine imetengenezwa. Kwa hiyo hela hizi zisiishie kwenye kukarabati, kumalizia. Kumalizia tufanye, lakini lazima mkurugenzi uache alama. Na kuna siku nitapenda sana kuna shule hapo ujenge na ijue kwa jina lako. Unaianza msingi mpaka unaimaliza, au kituo cha afya chochote kile. Kwamba lakini ujumbe muhimu kwamba nitaka kuufikisha kwamba Sisi Tunduma tunakusanya vizuri, mapato yetu yako juu. Kwa hiyo lazima sasa tuondokane na kwenye kukarabati tuna kumalizia huko, tutapeleka kwa sababu kuthamini nguvu za wananchi. Lakini kama serikali kuu ishatuonyesha mfano ya kituo cha afya kinatakiwa kiwe hivi, hayo mengine tutaongea nje ya record, tutafundishana, tuambia kwamba ukitaka ijenge sio na 400 unajenga viwili, jenga viwili huko, baadaye serikali inasema tutaleta, tutamalizia. Unazidi baadaye kata zako, una kata ngapi?
Hata 15.
15. Na vituo vya afya unavyo vingapi?
Vya afya tuna vituo vya afya 7.
Sawa, bado vinane.
Kituo cha afya ni kimoja na zahanati 6.
Sawa. Kituo cha afya ni kimoja. Kwa hadhi ya Tunduma tunatakiwa tuwe na vituo vya afya vingi sasa. Tunduma, kwa hiyo tuanze hata mwakani. Wataalamu watachakata vizuri, lakini lazima sasa tuwe tumalizie huo ukarabati na matengenezo, lakini pia tujenge kama vituo vya afya cha kwetu kipya, kama shule ya kwetu mpya ukarabati. Na hii sio kwa Tunduma peke yake, rasmi inapeleka kote. Kwenye miradi yote tunapeleka fedha ya ukarabati kumalizia. Yaani unapopeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya, kwangu, kwa yeyote, lazima ionyeshe vyanzo vya fedha zimetoka wapi. Sababu huko kuna kuwa ni kichaka. Unakuta mradi mmoja unahitaji milioni 30 kumalizia, hela serikali kuu P4R hii tumeenda kumalizia shule ya Omari Mgumba. Mapato ya ndani imeenda kumalizia shule hiyo hiyo moja. Mfadhili shule hiyo hiyo moja. Nguvu za wananchi shule hiyo hiyo moja. Sema hapana. Unajua kama umeenda kumalizia pale, hii ni ya P4R au hii ni ya mapato ya ndani au hii ni ya wananchi wamejitolea. Naongea kwa uzoefu kidogo. Na halmashauri moja tulitembelea, walipelekewa fedha nyingi tu, wananchi wakajenga madarasa yao. Baadaye mapato tena serikali kuu asema ile P4R tumemalizia madarasa haya. Kumbe madarasa yamejengwa kwa nguvu za wananchi. Ingawa Tunduma hamna tabia hiyo. Hongereni sana. Kwa hiyo mimi leo nikuja kujitambulisha, nikuja kuwasalimia. Tutakuja siku nyingine, tutatembelea kwenye miradi yenu yote, ingawa leo kuna mradi mmoja nitaenda kutembelea au miwili, ili kujionea kazi nzuri mnayoifanya kuwaletea maendeleo watu wa Tunduma.
Ya mchepuo wa Kiingereza. Shule iko Mpemba na imeanza na ina wanafunzi zaidi ya 120. Lakini bajeti ijayo tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Chapwa. Kwa hiyo tunaamini kituo kile kitakamilika kwa fedha za serikali, labda na nguvu kidogo za wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba, Adrian Jungu, anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.